Naitwa Kalunde Sigera, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Magoza. Mimi ninaona kwamba watoto wa kike wana uwezo kama walivyo watoto wa kiume. Yaani tunachotofautiana tu ni maumbo ya kibiolojia kwamba yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Lakini watoto wa kike wana uwezo wa kufika mbali. Mimi mwenyewe ni mfano kwamba nilikuwa mtoto mdogo nilipochaguliwa kwenda sekondari nilikuwa mdogo, lakini nimejitambua, nimesoma mpaka nikafikia nafasi hii. Vivyo hivyo Mama Samia ametupa ushuhuda wake. Kwa hiyo nina imani pia hata watoto wa kike waliopo hapa wanaweza kufika mbali endapo tutawapa ulinzi na usalama shuleni, ulinzi na usalama pia majumbani, na pia kuwasaidia. Kwa hiyo kuwasaidia katika changamoto mojawapo kama hii, watoto wanakuwa hawana wasiwasi, wanajiamini, wanakuja shule.
Toka ameanza kuongoza Mama Samia, kwa namna ipi watoto wa kike katika shule hii wamekuwa motivated kuweza kujifunza zaidi na kuongeza bidii katika masomo?
Wamehamasika, wameona kwamba kumbe inawezekana mwanamke kuwa rais. Ujue watu walikuwa wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Pengine wengi hata wanaume, pengine hata wewe ulikuwa unaona kwamba mwanamke hawezi kutawala, lakini inawezekana. Kwa hiyo watoto wa kike wamehamasika kwamba wanaweza kufanya kitu. Hata hapa watoto wa kike wanafanya vizuri. Nadhani kama umetembelea kwenye maonyesho ya sayansi umeona watoto wa kike wanavyojiamini na wanavyoweza kufanya experiments mbalimbali bila wasiwasi. Kwa hiyo ninaamini mtoto wa kike akipewa fursa, yani akipewa ulinzi na uongozi na usalama, anaweza kufika mbali.
Nimevutiwa kwanza, hii ni mara yangu ya tatu kuja kwenye mahafali ya kidato cha nne katika shule hii. It's my third time. Na risala yao imenivutia. Walikuwa na shida ya kompyuta. Nikaona why not? Sisi lazima turudishe tunachokipata kwa jamii. Kwa hiyo nikaona why not tusitoe kompyuta pamoja na printer. Lakini pia tumetoa pedi kwa ajili ya watoto wa kike box 10. Watoto wa kike wanapata shida sana kuja shuleni ikifika kipindi cha hedhi. Napenda kuwashauri watoto wa kike kwanza, we are all equal. Yani mwanaume na mwanamke wote wako sawa. Mimi biashara yangu ya baa nilivyoanza, wote waliniambia hii biashara ni ya kiume, huwezi kufanya. Nikamwambia mimi napenda challenge. Yani nafanya kila kitu ambacho watu wanahisi siwezi kufanya, ndio nakifanya. Kwa hiyo nitakachowashauri ni kwamba sisi binadamu wote ni equal. Kama tuna rais mwanamke, what to lose? Yani what are we going to lose? Tunaweza tukawa mtu yoyote yule. Kama tuna rais mwanamke, ina maana tunaweza kuwa mtu yoyote yule duniani. Rais ndio mtu wa mwisho kwenye nchi. Kwa kama yeye kawa rais, sisi tunaweza kuwa mtu yoyote yule. I'm encouraging them to work so hard, wanaweza kuwa mtu yoyote yule wanaohitaji.
Watoto wa kike ndio wahanga wakubwa wa mitandao ya kijamii, na hapa tumeona umewagusia. Pengine wito wako ni upi hasa?
Yes, katika wiki hii kwa kweli kitu ambacho kimeniuma sana ni hii mitandao. Nimewasisitizia wazazi, wanafunzi wajiepushe na mambo ya mitandao, wawe makini, yani wachague cha kukiangalia na cha kukifuata. Lakini pia wazazi, kwa sababu wazazi wengi wanawachia watoto wao simu. Umeelewa? Wanawachia simu, they don't even care watoto wanachokiangalia kwenye simu. They don't even care. Wakimwachia mtoto TV, wanamwachia tu anaangalia. Hawajui anaangalia kitu gani. Kwa hiyo ni jukumu la nani kuweza kukiokoa kizazi chetu? Ni sisi wazazi. Tuwe makini mtoto anaangalia nini kwenye TV. Uache uonekane mshamba, uache uonekane wewe ni old fashion, lakini hakikisha mtoto wako anachokiangalia unakijua. Umeelewa? Hakikisha mtoto wako anachokiangalia unakijua. Hakikisha mtu anayewasiliana na mtoto wako unamfahamu. Yaani mtoto wako tu hawezi kuingia kwenye internet na kuwasiliana na watu you don't even know them. No way. Kwa wote tuonekane wazazi wa kizamani, lakini tunalinda kizazi chetu. Mtoto wako kwanza, sio lazima mtoto awe na simu, lakini ikitokea kwamba anakuwa na simu, hakikisha unamcontrol, weka settings ambazo zinaweza zikamguide asiweze kuingia kwenye mambo mabaya. Internet ina mambo mabaya. Anaweza akafanya hata kikao cha watu 5,000 amekaa chumbani hivi, ana attend kikao cha watu 5,000. Mzazi hujui, mzazi unachowaza, unaogopa nje, mtoto wangu atabakwa, mtoto wangu ataingia kwenye madawa ya kulevya, hajui kwenye internet mtu anaweza kaoda madawa ya kulevya kwenye internet. Umeelewa? Kwenye internet anaweza kujifunza ubakaji, kwenye internet anaweza kujifunza kuua mtu kabisa. This is very real and it's very serious and it is very dangerous. Kwa hiyo kwenye hiyo point nimekazia sana kwa sababu ndio inayotuface muda huu. Na tuombe Mungu, lakini pia sisi kama wazazi tujitahidi kupambana na hii hali. Teknolojia isitupande kichwani. Tunahitaji lakini isitupande kichwani.
Gerard Boniface Kyungu, afisa elimu kata Kisukuru. Tuko hapa leo hii kwa ajili ya mahafali ya mtoto wetu wa form 4. Of course tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri kwa mtihani wa taifa.
So waliopo ni wanafunzi ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya mtihani. Baada ya kusema hayo, nizungumzie msaada ambao umetupatia mgeni rasmi, kompyuta, pedi kwa ajili ya watoto wa kike. Kata kama kata, pia nikizungumza kwa niaba ya afisa mtendaji kata, ilibidi awepo hapa, lakini bahati mbaya na majukumu mengine. So anashukuru kwa huu msaada ambao tumepewa na wenzetu wa Kitambaa Cheupe. Sasa nichukue nafasi hii kumshukuru huyo mgeni rasmi, lakini pia ni waombe wadau wengine wenye uwezo mdogo, mkubwa, wakati waweze kujitokeza na waweze kutoa misaada kama ya kompyuta, madawati, kujenga uzio. Mahitaji ni mengi na serikali peke yake haiwezi. Tunategemea wadau wengine wa elimu wanaojitokeza waweze kutusaidia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.